Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kuwa ni muweza, naamini pia nguvu zake zinatenda kazi katikati ya watakatifu wake. Mungu atukuzwe sana. Haleluya. Kichwa chetu cha somo, andika mabakuli mawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma kitabu cha Kutoka 12, tanzia mstari wa kwanza mpaka wa pili, alafu tutaruka wa sita, tutasoma wa sita mpaka wa 11.
Tutasimama wote.
Tutasimama kuliheshimu neno la Mungu.
Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili anasema, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri,
Bwana akanena na Musa pia akanena na Haruni katika ile nchi ya Misri.
akawaambia,
Naye Bwana akawaambia,
mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu.
mwezi huu utakuwa mwezi wa mwanzo wa baraka, wa kutoka, wa kuanza safari ya mafanikio ya kwenda kumwabudu Bwana. Mwezi huu
Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu.
ndiyo,
Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
ndiyo
Mstari wa 6 anasema, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni.
anasema, ndiyo,
Na watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu, katika zile nyumba watakazomla.
ndiyo,
Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu.
ndiyo, ndiyo,
Msimle mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni.
ndiyo.
Kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani. Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumetoka kusoma maandiko, tumeona ni jinsi gani Mungu anamtokea Musa, tumeona ni jinsi gani Mungu anamtokea Haruni, akawaambia mwezi huu wa kwanza. Tuko mwezi wa ngapi? Mwezi huu wa kwanza utakuwa mwezi wa baraka kwenu katika miezi. Na maana kama ulikuwa mwezi wa kwanza, basi ulikuwa mwanzo wa mwaka. Kumbe tukiangalia kama utatoka, lazima huu mwezi ndio mwezi wa kwanza wa kumuona Bwana, na ni mwezi wa kwanza ambao tutahitimisha ndani baraka zetu. Pia ni mwezi wa kwanza ambao kila mmoja ataona mwanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maana huu mwezi leo nataka nitoe unabii kwa ajili ya mwezi huu ili kila mmoja aingie katika miezi ya mafanikio. Maana katika mwaka ambao unabeba miezi 12, huu mwezi wa kwanza ndio unataka kuwa funguo, na ndio mwezi ambao umekuwa funguo, na ndio mwezi ambao unatabiri vile utakavyovipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mwezi Mungu akasema na Haruni, akasema na Musa, akawaambia, na huu ni mwezi wa kwanza Katika miezi utakuwa mwezi wa kuinuliwa, mwezi wa kutoka, mwezi wa baraka, mwezi wa upenyo, mwezi ambao utaleta nuru katika maisha ya wengi, na utakuwa ni mwezi wa kwenda kumwabudu Bwana na kumtumikia Bwana. Na wewe mwezi huu upokee kuwa ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa kumwabudu Bwana, ni mwezi wa kumtumikia Bwana, ni mwezi wa kumtolea Bwana sadaka na dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwezi ambao hutaki kuacha baraka zako katika miezi. Inatakiwa baraka zako uondoke nazo katika huu mwezi wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema Mungu akawaambia, akasema na Musa akamwambia, na katika mwezi huu waambie wana wa Israeli wajichagulie kondoo walio safi dume wa mwaka mmoja, na watakapojichagulia wawe kondoo safi wasio na dosari, hawana kidonda, hawana magonjwa, hawajakatwa sikio, wawe kondoo safi ambao hawana dosari wala hawana waa, ambao wako safi. Na Mungu akamwambia Musa kwamba waeleze wana wa Israeli watamula kondoo huyu kwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akasema kwamba na itakapofika siku ya 14 mnapokuwa mmewahifadhi, akawaambia hivi ya kwamba ninyi mtawachinja baada ya siku 14, mtawachinja na mtawala kwa namna hii, hamtawachemsha wala kunywa supu yake, bali wataokwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu pili, hamtawala hivyo, anatakiwa pawepo mkate usiotiwa chachu, kwa maana tunayaanza maisha mapya. Biblia inasema kwamba chachu ni mbaya katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu akakemea chachu kwa maisha ya safari iliyoanza ya wana wa Israeli. Kwa nataka niseme na wewe, ile chachu iliyosababisha maisha yako ya chache yasifae, leo tutaiambia kwamba haina nafasi, bali tunaye Pasaka. Unajua Pasaka sio ile siku ya Pasaka tu, bali Pasaka ilianza mwezi wa kwanza wa mwaka. Mungu alipo waita wana wa Israeli kutoka Misri, anawapa ishara na kuleta pigo la mwisho katika nchi ya Misri kwa Farao na majeshi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wewe hutatoka hivyo hivyo, bali kuna mambo yatatokea ili wewe utoke. Kuna vitu vingine vitatokea ili wewe utoke, kwa maana Bwana amepanga msafara wake na majeshi wake, na jinsi atakavyopiga vita mimi na wewe hatujui, ila nachojua kwamba Bwana hajawahi kushindwa. Ila mwezi huu lazima wewe utoke na mimi nitoke, lazima tuingie katika utukufu wa namna nyingine, mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hebu nikwambie kitu. Kama utajiweka tayari leo na wiki zote ambazo zimepita, wiki tatu ambazo nilikuwa nakuhudumia na kufundisha, hebu nikwambie hivi ya kwamba unaenda kuingia katika pahala ambapo panakupasa kukaa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kikao cha manunguniko cha fedhea, naona Bwana akikuvusha kwa hicho kikao, maana umekaa kikao cha fedhea, kikao cha nafsi kuinama, kikao cha mateso, kikao cha maumivu, kikao cha msiba usiokoma. Lakini mimi natangaza mwezi huu hutakaa hivyo vikao tena, bali unaenda kumtukuza Bwana, kwa maana utatoka kule na utaingia katika miezi iliyojawa neema na baraka na heri tele kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu anamwambia Musa, waeleze kuwa watamchinja na hiyo damu itapaka kwenye kisingiti cha mlango na kwenye milimo miwili. Na Bwana akamwambia hivi, wasile nyama hiyo wameketi, wajifunge, wajifunge kisawasawa, wavae viatu vyao, wavae nguo zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi jua kwa nini nimekufundisha habari ya vazi, maana bila kuvaa vazi la mtu wa ndani hatuwezi kuacha huu mwezi tukiwa tuna baraka. Tutauacha huu mwezi tukiwa na kilio. Lakini kama tutavaa lile vazi, maana Mungu aliwaambia muyasafishe mavazi yenu yawe safi, pasiwe mtu atakayekuwa mchafu. Kila mmoja ayaweke mavazi yake kuwa safi. Kwa hata wewe na imani ya kwamba wiki nzima ulikuwa unalisafisha vazi lako, na hatuongelee hili vazi la nje, Tulikuwa naongelea vazi la ndani, tuliongelea mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana fahari ya mtu wa nje ina kikomo chake, ila mtu wa ndani anao uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili watoke, Mungu alitengeneza kwanza msafara wa mtu wa ndani, akawapa imani ya mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Mungu alipokuwa anazungumza na Musa akampa masharti. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba ikawa jioni, na ilipofika jioni ndipo watachinja ile kondoo, kila mtu na familia yake, na kama familia ya mtu ni ndogo atafute jirani wa mule kondoo ili wammalize. Na akawaambia watavaa mavazi yaliyo safi, watajifunga viunoni mwao, watavaa viatu vyao, watavaa wamependeza, alafu wako tayari kwa safari, wamesimama kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Haleluya. Sasa sijui umevaa vazi gani asubuhi ya leo. Muulize jirani yako umevaa vazi gani, maana tunataka kumula Pasaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka kutoka Misri na kuelekea ile nchi ya ahadi. Mbona watu menuna, tabasamu kidogo jamani. Haleluya. Jamani, unajua nyinyi wadada ni wazuri, ni warembo, lakini wamenuna kama sura ya limau. Unajua limau siku zote imenuna. Ndio maana mchina mmoja alitangaza akasema limao ni dawa ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana, lakini imenuna. Ukikuta mti mlimao na majani yake yamenuna, kwanza ina namiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Usinune, tabasamu kidogo. Smile my friend. Bwana Yesu asifiwe. Usisimile jamani. Haleluya, haleluya. Hey, Pastor Mtima, smile kidogo. Tunaenda kumula Pasaka. Umevaa vazi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kutabasamu kunaongeza miaka, kunaongeza siku za kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nitangaze hivi. Leo Bwana anakunyang'anya kinachosababisha usitabasamu, analeta kinacholeta tabasamu katika maisha yako. Wana wa Israeli waliishi maisha ya kununa, lakini alipotajwa habari ya Pasaka, habari ya jioni, wana wa Israeli walianza kutabasamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na kabla ya jioni yako lazima yapo mambo yanaenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana ninapozungumzia jioni, jioni ina ufunuo. Na Biblia inasema kwa kanisa la Philadelphia, Mungu akamwambia huyu mtumishi wake Yohana, akamwambia na kwa kanisa la jioni. Ina maana sisi ni kizazi ambacho kinamwabudu Mungu ndani ya kanisa la jioni, kwa maana tupo katika zile nyakati zilizotabiriwa na manabii wakafunua siku hizi. Kwa hiyo mimi na wewe tupo kwenye nyakati za kipindi cha jioni, kanisa la jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kanisa la jioni litakuwa na shuruba nyingi sana, litapata vipingamizi vingi sana, litapitia nyakati ngumu sana, lakini hebu nikwambie, wewe ni kanisa la jioni, na Bwana anashuka hapa asubuhi ya leo kuileta nuru. Wengine wataona giza, lakini sisi tutaona nuru, kwa maana jioni yetu imefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ni kanisa la magharibi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. So mimi na wewe tuangalie ni nini Mungu anataka tuwe. Wewe unatakiwa kuwa mtu gani? Nachoomba tu, anza kulivaa vazi, vazi, vazi. Bwana akasema na Musa. Aliposema na Musa, tukienda ile 22 tutaruka kidogo, maana sitochelewa. Nataka nizungumzie vitu muhimu sana, alafu tuendelee, maana leo tutakuwa na ibada nyingine ya pili ya meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ijapokuwa mafundisho yote nayafundisha hapa, ina maana kule tunaenda kutimiza uwajibu tu, ila vyote hapa hapa utavipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasoma ile 20, ile 12:22.
Kutoka 12:22 anasema, nanyi twaeni tawi la hisopo
Anasema mkalichovye katika ile damu
Na kukipiga kizingiti cha juu
Na mtapiga kisigiti cha juu na miimo miwili ya milango,
na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli.
Na hiyo damu itakayokuwa katika hilo bakuli,
Tena mtu yoyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake
kila mtu yoyote asitoke malangoni pa nyumba yake Hata asubuhi.
hata asubuhi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaangalia kule chini, Mungu anawapa maagizo, anasema kwamba huyu Pasaka atachinjwa jioni, na huyu Pasaka atakapochinjwa watamula ameokwa, na baada ya kuokwa Biblia inasema hivi ya kwamba watakula wamesimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusimama kuna ufunuo wake, kula kuna ufunuo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kule mbele tutaona ni kwa nini aliwaambia watamula wamesimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanakuja kuniambia hivi ya kwamba Mungu anamupa Musa revelation, na alipokuwa anamupa revelation alimpeleka katika viwango vya hatima ya safari yao. Ina maana hawawezi kuacha Misri, hawawezi kuacha utumwa wa Misri bila mwana kondoo atakayechinjwa. Na huyu mwana kondoo anatakiwa kuwa safi. Huyu mwana kondoo anatakiwa kuwa hana hila wala hana waa. Anatakiwa yuko vizuri, na watamuhifadhi siku 14 wakati anatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili waweze kumchinja bila kuwa na tatizo. Na Mungu akamwambia asichinjwe asubuhi, achinjwe jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Achinjwe nini? Jioni. Na Mungu alipokuwa anasema haya maneno, alimwapa msisitizo mkubwa sana. Akawaambia hamuwezi kutoka bila huyo Pasaka kuchinjwa. Lazima Pasaka achinjwe, ndipo nanyi mtaweza kutoka. Ina maana hapa tunamuona Mungu anazama katika roho, anamupa Musa ufunuo wa kina wa kuwatoa wana wa Israeli katika mwezi wa kwanza. Kwa nini hakuwatoa mwezi wa 12? Kwa nini hakusubiri watoe mwezi wa 6, akasubiri mwezi wa kwanza? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mwezi wa kwanza ni msingi wa mwaka. Mwezi wa kwanza ni msingi wa miezi. Mwezi wa kwanza ni msingi wa kulima. Mwezi wa kwanza ni msingi wa kuona mavuno. Ina maana kama mavuno yataharibika, tunaona mwezi wa kwanza. Kama nchi itapata ukame, tunajua mwezi wa kwanza. Na mwezi wa kwanza ndio mwezi ambao umebeba hatima ya mkulima, umebeba hata hatima ya wale wa mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana mvua isiponyesha mwezi wa kwanza, ina maana maisha tujue kwamba yatakuwa magumu ya ule mwezi wa 6, wa 7, wa 8 kuendelea kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huu ni mwezi ambao unaachilia mvua kwa walioachilia mbegu ya kwanza ya karanga, mbegu ya kwanza ya mahindi, mbegu ya kwanza ya alizeti, mbegu ya kwanza ya mimea baadhi wanapanda mwezi wa kwanza. Lazima mwezi wa kwanza mvua itokee, na Mungu akamwambia lazima mwezi wa kwanza ninyi mtoke, maana ni msingi wa miezi. Sema ni msingi wa miezi. Ndio maana wakati huu pia lazima tushiriki meza ya Bwana katika huu mwezi wa kwanza, tuweke msingi wa miezi yetu ili tuende na Bwana katika miezi 12 tukiweka msingi wa mwezi wa kwanza. Na ndio maana mwezi wa kwanza katika desturi ya watakatifu ni mwezi wa kutoa malimbuko kwa wafanyakazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kwa mfanyakazi mwezi wa kwanza hatakiwi kula ule mshahara wa kwanza, maana unaweka msingi wa miezi 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Ijapokuwa Hosana mnapuuzia, mtadaiwaga sile kule mbele, mtadaiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Salome utadaiwa. Haleluya. Amen. Mwezi wa kwanza ni mwezi wa limbuko. Biblia inasema kwa wale wafanyakazi wachukue mzaliwa wao wa kwanza, ambao ni mwezi wa kwanza, mshahara wa mwezi wa kwanza. Ukila ujue umekula msingi wa miezi 12 ya Mungu katika limbuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mwezi wa kwanza kwa wafanyakazi ni limbuko la Bwana. Wewe kula, lakini ujue ni limbuko la nani? Siku moja utaulizwa kwa nini Ulikula mshahara wa mwezi wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwezi wa kwanza mkulima anaipanda mbegu, na kabla ya kuvuna mbegu yake lazima apeleke limbuko lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hiyo nayo imepita. Message send. Kwa hiyo msomaji atasoma tu ataka sitake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa na wewe najua message umeisoma na Bwana atakusaidia sana. Haleluya. Kuna vitu vingine tunavipuuzia lakini ni muhimu katika maisha yetu. Tuko sawa sawa kanisa? Bwana akasema ni mwezi wa miezi. Ni mwezi wa msingi wa miezi katika mwaka. Ninyi mtatoka. Katika mwezi huu lazima utoke. Kiufahamu, kiroho, kiokovu, kiuchumi, kifamilia, kineno, kiafya, lazima utoke. Mwezi huu tunaanza safari mpya. Mwezi huu tunaiacha Misri na mateso yake na miungu yake, tunaanza safari mpya mwezi huu kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yananiambia kwamba hawa wana wa Israeli ilipotimia siku, wakamchukua yule mwana kondoo, wakamchinja ikiwa jioni, wakaingia. Walipoingia katika nyumba zao, Biblia inasema waliweka damu kwenye bakuli. Na walipoweka damu kwenye bakuli, Biblia inasema wauchukue mti, wachume matawi yake maisopo, yale majani yake ndio watakayofanya nini? Ndio watakayofanya nini? Watakayo nyunyiza damu kwenye miimo miwili na kwenye kisingiti cha mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikiongelea majani usiseme kwa nini majani. Bwana Yesu asifiwe sana. Majani haya yana tafsiri yake kubwa tu. Haleluya. Biblia inasema Mungu akawaelekeza ni jinsi gani watakavyo iaga nchi ya Misri. Na ili waiage nchi ya Misri, ili watoke, anatakiwa afe mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu na mzaliwa wa kwanza wa mnyama, walioko gerezani, walioko mashambani, walioko manyumbani, hata katika nyumba ya mfalme Farao anatakiwa aondoke mzaliwa wa kwanza ili Pasaka wa kweli apatikane. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili wewe utoke pale ulipokamatwa, anatakiwa mzaliwa wa kwanza wa adui yako aondoke kwa jina la Yesu Kristo. Kinatakiwa cha ule mzaliwa wa kwanza kilichokamata hatima yako kwanza kitolewe ndani kafara ili wewe uondoke. Kwa hiyo tunapoondoka hapa ukasikia wengine wameanguka, usishangae shangae, ujue ni Bwana anayetembea anayetenda amepita ili wewe utoke. Maana lazima ili utoke kuna kafara nyingine zitafanyika, na Bwana ndiye atakayejichagulia kafara, si wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa itakapopita njia itakayopita, Mungu anajua. Na hii kafara ilitolewa, lilikuwa ni moja wa pigo la 10, lakini ndani ya pigo la 10 sisi tunatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya pigo la 10 hawakubaki Misri. Ndani ya pigo la 10 iliinuka sadaka yenye nguvu. Ndani ya pigo la 10 akainuliwa Pasaka. Ndani ya pigo la 10 wakala ule mwili wa yule mwana kondoo, na walipokula wakatoka. Maandiko anasema na ile damu haikuacha salama, bali iliacha utakaso kwenye milango yao. Malaika wa mauti atakapopita, Bwana atakapokuwa anaongoza lile jeshi lenye husika kupiga na kuleta kafara, ina maana kuna damu iliyopakwa kwenye miimo ya milango ambayo ni ishara ya damu, na hii ishara ya damu inadhihirisha kwamba huyu ni Mwebrania, yeye hatakiwi kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Mwebrania, hatakiwi kukutwa na mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nataka niseme wewe ni Mwebrania wa Agano Jipya, wewe ni Mwisraeli wa Agano Jipya katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Ina maana ipo damu ambayo inanena mema juu yako. Maana walipopaka damu kwenye milango, ile damu ilinena mema kwa ajili yao. Malaika wa mauti alipopita kwa mzaliwa wa kwanza, alizikuta nyumba za Israeli kuna ishara ya bendera ya damu, na ile damu ikafanyika ukombozi na ikawa ishara ya Toka na kuianza safari yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile damu ilifanyika ishara ya kuianza safari yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema na mimi leo nitaianza safari yangu, na mimi leo nitapiga hatua zangu, na wala sitamwachia adui chochote kile, vyote nitaondoka navyo. Haleluya. Maana ishara ya ile damu ilitabiri na kubashiri kwamba hakitakiwi kubaki chochote kwenye ile ardhi, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wana wa Israeli wakajipanga, wakala, wakashiba. Asubuhi Mungu aliwaambia, na msisaze, kitakachobaki nacho mtakichoma moto, ili asija katokea Mumisri mmoja akala hicho chakula mkashindwa kufika mbele ama kaokoka. Maana Mungu alizamiria wote wazaliwa wa kwanza wapotee kwenye uso wa nchi. Na mzaliwa wa kwanza ina maana ni kitu muhimu sana. Ina maana Mungu akamchukua mzaliwa wa kwanza akamtoa limbuko, mzaliwa wa kwanza wa Misri katika mwezi wa kwanza. Mungu akamtoa limbuko ili wana wa Israeli waweze kuondoka katika nchi ya Misri. Ina maana Mungu akaona kwa wana wa Israeli, hili ni taifa langu, sitakiwi kugusa mzaliwa wao wa kwanza, inabidi niguse mzaliwa wa kwanza wa Misri awe limbuko la kuinua nyayo zao waondoke wapi? Katika ile nchi ya Misri. Na Mungu alipofanya hivi, hili pigo likaingia, lilimgusa mpaka mfalme, lilimgusa mpaka mbuzi, mpaka kondoo, mpaka kuku, aliguswa na msiba huo. Na hisi hata nyoka wa Misri mzaliwa wa kwanza alikufa, hata mjusi wa Misri mzaliwa wa kwanza alikufa, hata chawa mzaliwa wa kwanza wa chawa Misri alikufa. Maana hakikusaza chochote chenye mzaliwa wa kwanza kwa wanyama na virukavyo vyote Bwana alipiga. Ina maana ilikuwa msiba kwa wanyama na wadudu na kila kitu na wanadamu. Palipita msiba mkubwa, kwa sababu Mungu anatengeneza limbuko litakalosimama ndani ya mwezi wa kwanza, litakao kuwa Pasaka ya kuwaondoa. Ina maana bila Pasaka mimi na wewe hatuwezi kuondoka, bila kuinywa ile damu hatuwezi kuondoka, bila kula ule mwili wa Yesu Kristo mimi na wewe hatuwezi kufika sehemu. Yanatakiwa mambo yatokee kama haya ili tuweze kuvuka. Hatimaye nimekuandalia habari njema ndani ya mwezi wa kwanza siku ya leo, kwamba na wewe utatoka, huwezi kubaki huko uliko, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Biblia inasema hivi, wakatengeneza ile jioni, wakaabudu ile jioni, wakamchinja Pasaka ile jioni, wakamula Pasaka ile jioni, na wakainyunyiza damu ile, wakaipaka kwenye mimo ya milango na kwenye sikindi cha juu. Na baada ya kupaka ile damu, Biblia inasema walichukua majani ya muhisopo, ndio waliotumia kufanya nini? Kuipaka ile damu. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu Kristo wakati anatoka pale Betfage, anampanda yule mwanapunda ili Pasaka iende ikatimie. Maandiko yanasema ule utukufu walichuma matawi, Bwana Yesu asifiwe sana, wakayatandaza chini, wakayapunga namna hiyo juu, yeye akapita juu ya hayo majani. Tukisoma kile kitabu cha Yeremia na kitabu cha Ezekiel, Biblia inasema kwenye ile Ezekiel 40 ya kwamba matawi yake yatakuwa ni dawa, yale majani yatakayotoka katika matawi ya ule mto, ule mti ulioota pembezoni mwa ule mto. Ina maana majani yake yatakuwa ni dawa, yatakuwa ni dawa kwa wale watakaoamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Ufunuo anazungumzia habari ya majani, anasema majani yake yatakuwa dawa kwa watakaoamini, na mbegu ama matunda yake nayo watakaoyala watakuwa na ule uzima. Ina maana katika haya majani yalikuwa yanatabiri jambo kwa ajili ya wana wa Israeli. Biblia inasema wataichovya yale majani kwenye lile bakuli, na ndani ya bakuli ndimo itatokea damu, na ile damu itapakwa kwenye milimo ya milango, na kila atakayepaka hiyo damu, yeye na nyumba yake wataokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha nitangaze hivi ya kwamba kila mmoja atakayezama katika roho, akayasafisha maisha ya ndani, akamtengeneza mtu wa ndani, Siku ya leo kuna damu itakayopakwa kwenye muhimu wa mlango wako. Lango lako litapakwa damu, na adui yeye na uzao wake watapigwa mbele zako, kwa sababu ipo damu. Si damu tu, bali kuna na ile inaitwa mwili wa Yesu Kristo, yani mwana kondoo. Biblia inasema kwamba yule mwana kondoo alikuwa anamfunua Yesu Kristo. Ile damu iliyopaka kwenye mimo ya milango ilikuwa inafunua kipindi cha neema sasa, kwamba sisi hatutaokolewa tena kwa nguvu zetu, bali kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Maana muhimu wa mlango una mti. Hakuna muhimu wa mlango wa chuma, ni mti, ile frame. Hapa kuna mti, hapa kuna mti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba watapaka kwenye mimo miwili na kwenye kisingiti cha mlango. Ilimfunua Kristo, ilifunua mauti ya Kristo, ilifunua damu ya Yesu, ilifunua kipindi cha neema, ilifunua nguvu ya msamaha, ilifunua nguvu ya kutoka hapa ulipo, ilifunua Pasaka ajaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule Pasaka yupo mpaka dakika hii tunazungumza hapa, na wewe leo kama unaamini utaenda kumla Pasaka wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema baada ya hapo wakainuka, na walipoinuka maandiko yanasema wakala, walipokwisha kula wakala na mboga chungu. Chungu, sijui ilikuwa ni mnafu, sijui ilikuwa ni nini, mimi na wewe hatujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini aliwaambia mtakula mboga chungu? Ile mboga chungu ilikuwa inatafsiri jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Yesu Kristo anaitwa majani, ilitakiwa wale nini? Wale majani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yale majani, ile mboga chungu ilikuwa inatafsiri mateso ya Yesu Kristo atakayoyapata msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ile mboga ya majani pia ilikuwa inatafsiri kwao wenyewe ya kwamba safari yao sio safari ya kufurahi, wataupata uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia safari ya wana wa Israeli walipata mateso makubwa. Ili mimi na wewe tukombolewe, Yesu Kristo alipata uchungu wa hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alilia mpaka machozi ya damu, alitokwa mpaka jasho ambalo si la kawaida kama la mwanadamu, kwa sababu aliona uchungu wa kubeba ule msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana alitapita bure kwako, naamini hata leo utaokoka tena, maana hata mimi leo nimeokoka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu Kristo analiandaa kanisa, anaandaa matokeo ya kanisa, anaandaa mwezi wa kutoka kwa kanisa. Biblia inasema ya kwamba katika ile bakuli walipokuwa wananyunyiza ile damu, Yesu Kristo wakati anataka kuachilia uwajibu kwa mitume 12 alitumia bakuli, na alipotumia bakuli, hii bakuli ilikuwa inabeba ujumbe wa kitumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukiangalia kule Misri, ile bakuli iliyonyunyizwa damu ilikuwa inabeba nguvu ya ukuhani, ilikuwa inabeba nguvu ya wokovu, ilikuwa inabeba nguvu ya safari ya kuingia katika nchi ya nini? Ya ahadi. Tukiangalia hii bakuli Yesu aliyetumia kujaza maji ilibeba nguvu ya ujumbe juu ya mitume na habari njema katika ulimwengu wote. Ilibeba unyenyekevu kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linakuja kuniambia hivi, Bwana Yesu wakati yuko kabla hajaiandaa Pasaka, alichoanza nacho alianza na bakuli. Kwa nini alianza na bakuli? Akawaita, akaingia kwenye maombi, akawaita mitume 12. Alipowaita wale mitume 12, Biblia inasema hivi, akawapa majina, na baada ya kuwapa majina, siku inayokaribia kufika, Biblia inasema Yesu akakaa, na alipokaa akawaita sehemu moja katika nyumba moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hajawapa nini? Pasaka. Hajawapa agizo.
Biblia inasema akaitoa bakuli akaijaza maji. Hii bakuli ya maji ilikuwa ina tafsiri nini? Ilikuwa ina tafsiri habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo sitazungumzia bakuli ya kwa agano ya la kale, nitazungumzia mabakuli mawili katika Agano Jipya yalifanya kazi gani na yametuachia wajibu gani mimi na wewe. Ndani ya hilo bakuli Biblia inasema akajaza maji na kitambaa chake alichopenda kujifunika nacho akakiweka kwenye bega lake. Alipowaita akawaketisha. Baada ya kuwaketisha akawaambia, na wanawisha miguu, naosha miguu yenu. Alipofika zamu ya Petro, Petro akasema, mimi Bwana huwezi ukaninawisha miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi na wala haiwezekaniki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, mimi huwezi ukaninawisha miguu yangu. Yesu akamwambia, nisipokunawisha miguu yako wewe si mfasi wangu na wala hatuchangamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna vitu vingine na viruka na vingine nitaviruka ili twende kwenye lengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipomwambia Petro, usipooshwa miguu yako wewe tena hatuna uhusiano mimi na wewe. Petro ndiye akamjibu Yesu akamwambia, Bwana, ikiwezekana unioshe na mwili wote mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Unioshe na mwili wote. Yesu akamwambia, walio nawa mwili wote mzima wakaoga mwili wote mzima, hao wamekwisha kuwa safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yangu kubwa mtaelewa ninyi kuwaosha miguu yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu hakutumia sufuria, Yesu hakutumia Yorodani, Yesu alitumia bakuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tukiangalia kule Misri, Musa anawaambia mutaweka damu kwenye bakuli ili atimize uwajibu wa kuianza safari. Ilibidi bakuli walijaze damu, na kupitia lile bakuli ile damu ndio atachove yale matawi wapake kwenye mimo ya milango, ili mzaliwa wa kwanza atakapokufa wao wapite, wapenye, waende, waianze safari yao bila nini? Bila shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ili tabiri mwanzo wa safari wa kanisa kutoka Misri kwenda nchi ya Kanaani. Na Biblia inasema kwamba kwenye nchi kitabu cha Yohana 13 mstari wake wa 5, Yesu anawanawisha wanafunzi wake miguu, kwa sababu safari ya kanisa inatakiwa kuanza. Uwajibu, Yesu anataka kuwapa uwajibu, maana kuwanawisha miguu anawakabidhi uwajibu. Ni kiapo ya kwamba tutakuwa pamoja. Hawawezi kumula Pasaka kabla hawajafanya nini? Hawajasafishwa miguu. Yesu akawaosha miguu, na baada ya kuosha miguu, maandiko yanasema kwamba ndipo wakaiandaa Pasaka, wakala wote, wakanywa damu ya Yesu, wakala mwili wa Yesu Kristo. Na tukiangalia kile kitabu cha Kutoka, kwanza walipaka damu kwenye mimo ya milango. Baada ya kupakwa damu, wamefanya kiapo cha uwajibu wa kutoka katika nchi ya Misri, ndipo wakala yule mwana kondoo aliyeinuliwa kama Pasaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaangalia mambo mawili, wakati wa kutoka na wakati wa neema. Bakuli ilifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii bakuli ilikuwa inabeba ujumbe wa kutoka kwa kanisa na kuanza kwa kanisa la neema. Ina maana bakuli iliyofanya kazi katika nchi ya Misri ilibeba mwanzo wa safari ya wana wa Israeli na kuingia katika uwajibu wa kwenda kumtumikia Mungu wa kweli, kuachana na miungu ya Kimisri. Na hii bakuli ya Yesu Kristo aliyetumia maji ilikuwa inatabiri kipindi cha neema na kuanza kwa kanisa la jioni. Habari njema itahubiriwa. Ina maana wanakabidhiwa wajibu wao. Lakini na kushangaa wewe uliyekabidhiwa wajibu katika kipindi cha neema, lakini umelala, huwezi kumtumikia Mungu.
Aiza tutafute bakuli na sisi, ndipo takubali wenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Biblia inasema wana wa Israeli baada ya damu wakala, na Biblia inasema pia baada ya kuwaosha miguu wanafunzi wake amewakabidhi uwajibu. Kanisa linaanza. Tukiangalia kitabu cha Yoshua, Yoshua kabla hajakabidhiwa jukumu la kuwaongoza wana wa Israeli, Mungu alimtakasa Yoshua kwa neno lake. Imana kwa lugha nyingine, neno la Mungu ni maji yaliyo hai, yanaweza kumsafisha kila mtu. Biblia inasema Yoshua, huwezi ukaingia nchi ya ahadi ya Kanani miguu yake ikiwa michafu, lazima nisafishe nyayo zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello? Si yuko unanielewa au naongea vitu vigumu sio vielewa, ni vigumu kwako kwenye sikio lako. Biblia inasema Mungu akamwambia Yoshua, nimeitakasa nyayo yako na nyayo zenu wote kwa neno langu, nimesafisha nyayo zenu. Na kwa neno, Biblia inasema ukisoma kile kitabu cha Yohana 15, Biblia inasema kwa hilo neno tumesafishwa, tumetakaswa ndani ya neno. Ina maana neno ni maji yanayoweza kukutakasa. Yoshua miguu yake ilisafishwa kwa bakuli la maji, yani neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatakaswa ili aingie nchi ya ahadi, awamilikishe wana wa Israeli nchi ya ahadi. Ina maana hakuna mwanzo ulioanza Mungu bila kutumia neno lake. Mungu akamwambia Musa ya kwamba na mtakapokuwa jangwani, liweko bakuli litakaokuwa linaimiza wale makuhani watakaosogeza sadaka mbele zangu. Hawataisogeza sadaka bila kunawa katika bakuli. Tunaliona bakuli, japo leo nitazungumzia mabakuli mawili haswa zaidi, lakini tunaona bakuli ilifanya kazi kubwa sana hata katika nyumba ya Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amenipa ufunuo wa kukutoa. Ndio maana unakuta waganga nao wana mabakuli, wachawi nao wana mabakuli. Walikopi wapi? Lakini yale mabakuli ya kichawi yaliyofanya kazi kuharibu nyota yako, kuharibu future yako, kuharibu destiny yako, yatapasuka leo kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna bakuli litakalobaki linaishi. Popote pale walipozungushia nafsi yako, wakaita kupitia maji yaliyopo kwenye bakuli, kwa jina la Yesu Kristo kitanuka leo kwenye kambi yao. Yesu akawanawisha miguu na akaifuta miguu yao, akawakabidhi majukumu, akawapa utayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawapa nini? Utayari. Na akawaambia, hamjui ya kwamba haya mambo yatupasa yatokee. Ndio maana unapopewa jukumu la kumtumikia Mungu usicheze nalo. Kuna mtu aliingia gharama kwa ufunuo mkubwa, kwa maombi makubwa, ili wewe uwe kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana uko hapa haukuwa na mimi wakati naomba, lakini wewe nalikuombea hata kabla hujafikiria kuja hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nalikubeba katika maombi, naliomba kwa Bwana kwa ajili yako kabla hujaijua hata Hossana kama ipo. Bwana Yesu asifiwe sana.